Kama ndoto kwamba baada ya miaka mingi sana tangu nimekuwa mahali hapa, kwa neema yako Bwana umenirejeza katika madhabahu hii na umenirejeza kama mtumishi ambaye nasimama mbele za watu wako ambao umewabariki na kuwatendea mema. Asante kwa kibali kutoka mbinguni na asante kwa siku hii iliyokusudiwa na kuandikwa mbinguni kwa ajili yangu na kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya kila mmoja aliyeingia mahali hapa. Acha neema yako iwe hapa. Acha utukufu wako uwe hapa. Acha Bwana nguvu zako ziwe hapa. Acha Bwana Roho wako awe katikati yetu, kwa kuwa tumekuomba jibu wiki hii nzima. E Bwana, jitwalie utukufu leo. Acha mapenzi yako yatimizwe. Acha jina lako liinuliwe. Na mwisho wa ibada hii kila aliyeingia mahali hapa akasema imekuwa vema mbele za Bwana. Baba, tunakushukuru kuwa mbele zako, na sasa ukatutende mema kwa sifa, heshima na utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Pigia Bwana Yesu makofi. Kabla hujaketi, naomba umsalimie jirani yako, mwambie mtumishi anakusalimu sana. Msalimie tena, mwambie mtumishi anakusalimia sana. Mungu akubariki. Unaweza ukaketi sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kule nyuma kabisa, Bwana Yesu asifiwe. Bado haijakaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia ule mstari wa mwisho kuja mstari wa 7 kutoka mwisho, Bwana Yesu asifiwe. Na kutoka mbele kwenda katikati, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimshukuru Mungu sana kipekee kwa ajili ya siku hii ya leo na kibali ambacho Mungu amenipatia kuwa Kinondoni Revival. Sijui ni miaka 18 au 19 au 20. Alafu bila kutarajia nimejikuta nimerudi nilikotokea. Nimefunga ndoa hapa mwaka 97. Nimekuwa hapa miaka kama 12. Nitakapokuja kwenye semina nitajitambulisha vizuri, alafu utanikumbuka vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo nisiongee sana, mchungaji Witness amenitambulisha vizuri. Nimeoa na mke mmoja na hao watoto 4. Wa mwisho bado yuko sekondari, wamepishana na mwenzake ambaye yuko chuo cha Biblia hapo Dodoma miaka kama 7 hivi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya baraka hiyo. Lakini shukuru kipekee sana kwa ajili ya baba Bishop Swai kwa kibali hiki, pamoja na mama pamoja na wachungaji wengine kwa kibali hiki cha Mungu kwamba siku hii ya leo maalum niwe sehemu ya watu ambao watashiriki katika tukio hili maalum sana na la baraka sana. Nishukuru kipekee pamoja na kwamba mama hanikumbuki na baba hanikumbuki, lakini walinipokea na kuruhusu niweze kuja hapa. Na nishukuru sana baraza la wazee, kamati ya ujenzi, kwa mawasiliano na mambo yote ambao waweza kunishirikisha. Nishukuru pia kwa ajili ya Pastor Witness hapo kwa ajili ya mawasiliano mazuri. Nilikuwa kwenye huduma Tabora Maranatha pale kwa Pastor Rutengano. Nilianza Jumapili, nilipaswa kumaliza leo, lakini nilipewa amri ya kukatiza na baba kuhakikisha niko hapa. Kwa hiyo sasa imenilazimu nikatize, lakini namshukuru Mungu kilichonipeleka Tabora kilikuwa kimekamilika. Nilikuwa nashughulika pia na kuwezeka kanisa kule Tabora. Tulikuwa tunahitaji gharama za kuwezeka kanisa, na ilipofika siku ya Jumatano tulikuwa tumepata fedha zote na zilikuwa ni keshi, sio ahadi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba mchungaji alikuwa hapa Dar es Salaam Magomeni, kwa hiyo nilikuwa peke yangu kule. Na saizi yuko Ngerengere Pastor Lutengano.
Kwa hiyo nilikuwa kule tu na mama hata kuwepo, nilikuwa kule na wazee wa kanisa na wachungaji wasaidizi, lakini Mungu ametuonekania na kazi ile imekamilika. Na niseme Mungu awabariki sana. Mke wangu amewasalimu sana. Nimeshukuru, sijaona tu Victory ikiimba, lakini Revival na Dr. Mackenzie nilikuwa nafikiri amezeeka, maana wakati mimi nilikuwa kijana sana wakati akina Rebecca. Sasa nikashangaa baba bado anaimba. Tulipishana kidogo pale Betheli, yeye alimaliza na mimi nikaingia pale Betheli Arusha kwa Bishop Sosi. Nilipofika tu akasema ameondoka leo. Lakini seme hivi, Mungu awabariki sana sana kwa kibali hiki. Nina uhakika kabisa ya kwamba Mungu atatenda mema leo. Najua kila mmoja hapa anatulia sana na anajiandaa sana kusema kwamba huyu kijana anataka kutuambia nini. Ninaamini nina jambo la kusema na Mungu atasema. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwambie jirani yako, Mungu atasema. Mwambie tena, Mungu atasema na wewe. Mwambie tena, Mungu atasema na wewe. Rudia tena ili nianze. Sema, Mungu atasema na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ninaomba niende moja kwa moja, na nimejaribu kutafuta namna ya kufupisha sana ili tuweze kufika mahali ambapo itatusaidia kwenda mbele za Mungu kwa jambo lile ambalo Mungu ametuitia siku hii ya leo. Nataka kuzungumza ujumbe mfupi sana unaosema kuishi kwa ajili ya Mungu na watu wake. Kuishi kwa ajili ya Mungu na watu wake. Narudia tena, bado watu wanatafakari kichwa cha ujumbe kinasemaje. Nimesema kuishi kwa ajili ya Mungu, labda niongeze maneno, na kwa ajili ya watu wa Mungu. Kwenye kitabu kile cha Filipi sura ile ya kwanza, Wafilipi sura ya kwanza na ule mstari wa 20. Nitasoma andiko mengi kidogo, lakini kwa haraka haraka sana. Mstari wa 20 mpaka 26. Biblia inasema hivi, Filipi sura ile ya kwanza ule mstari wa 20 mpaka mstari wa 26. Kama vile nilivyotazamia sana. Sasa naomba tuongee wote. Hebu sema, kama vile nilivyotazamia sana na kutumaini kwamba sitaaibika kamwe. Hebu sema, kama vile nilivyotazamia sana na kutumaini kwamba sitaaibika kamwe. Sasa kabla sijaendelea, mwambie jirani yako kuna matumaini ulikuwa nayo na matazamio ulikuwa nayo. Na mimi naomba niseme kuna mambo nayatazamia leo na tunayatazamia leo. Hebu sema, kama vile nilivyotazamia sana na kutumaini kwamba sitaaibika kamwe, bali kwa uthabiti wote kama siku zote na sasa vivyo hivyo Kristo ataadhimishwa katika mwili wangu, ikiwa kwa mauti yangu na ikiwa kwa maisha yangu au ikiwa kwa mauti yangu. Hebu sema, Kristo ataadhimishwa ikiwa kwa maisha yangu Kristo ataadhimishwa Anasema na mimi maneno haya. Sema kuna maisha ninataka kuishi ambayo kwa kuishi kwangu Kristo ataadhimishwa, na ikitokea ninakufa Kristo ataadhimishwa pia. Kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo. Sema ninaishi kwa ajili ya Kristo. Ninaishi kwa utukufu wa Kristo. Ninaishi ili Kristo aheshimike. Ninaabudu ili Kristo aheshimike. Sema ninaishi kwa ajili ya Kristo na kufa kwa sababu nimeishi kwa ajili ya Kristo itakuwa ni faida. Sasa mstari wa 22, ila ikiwa kuishi katika mwili kwangu mimi ni matunda ya kazi, basi ninalolichagua silitambui. Ninasongwa katika mambo mawili, nikitamani kwenda zangu nikae na Kristo, maana ni vizuri zaidi sana, bali kudumu katika mwili kwa hitajika zaidi kwa ajili yenu. Hebu sema kudumu katika mwili. Sema tena kudumu katika mwili kunahitajika sana, sio kwa ajili yangu. Sema kwa ajili yenu. Sema mimi kudumu kwenye mwili kunahitajika sana. Mnyoshee kidole mwambie jirani, kwa ajili yako, kwamba mimi nikiishi wewe utafaidika, kwa sababu maisha yangu yatamwadhimisha Kristo. Kwa hiyo mimi nikiishi nataka wewe ufaidike kwa kuishi kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema kwa kuwepo kwangu hapa kanisani ni kwa ajili yenu. Sema ni kwa ajili yangu. Sema ni kwa ajili yako wewe. Sema kuishi katika mwili kunahitajika zaidi kwa ajili yenu. Nami nikitumaini hayo, najua ya kuwa nitakaa na kudumu pamoja nanyi ili mpate kuendelea na kufurahi katika imani. Yaani mimi nidumu katika mwili ili sisi, yani wewe ukidumu, sisi tupate kuendelea kufurahi katika imani. Yaani kuishi kwako katika mwili hapa kanisani kutufanye sisi tuifurahie imani, tumfurahie Mungu. Nisikilize vizuri labda kidogo hivi kabla sijaanza kusema sana. Biblia inasema hivi, Paulo anasema ili mpate kuendelea na kufurahi katika imani. Yaani kuwepo kwako wewe kutufanye sisi tuendelee kufurahi katika imani, hata mzidi kuona fahari katika Kristo Yesu juu yangu kwa sababu ya kuwepo kwangu pamoja nanyi. Ngoja nirudie vizuri. Nisikilize vizuri. Hebu sema kuishi kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya watu wake. Sema Paulo anachoongea hapa, haongelei kuishi kwa ajili yake. Anaongelea kuishi kwa ajili ya Kristo na watu wake. Na anasema, sasa ngoja nimalize mstari tuongee wote pamoja ili uanze kupata picha mapema. Anasema mstari wa 25, nami nikitumaini hayo kwamba kudumu katika mwili kunahitajiwa zaidi kwa ajili yenu, nikitumaini hayo najua ya kuwa nitakaa na kudumu pamoja nanyi ili mpate kuendelea na kufurahi katika imani. Yaani wewe utufanye Sisi tuifurahie imani, hata mzidi utufanye tuzidi kuona fahari katika Kristo Yesu juu yako. Yani maisha yako yatufanye tuone, yawafanye watu waone fahari juu ya Yesu Kristo kwa sababu ya kuwepo kwako pamoja nasi. Yani kuwepo kwako pamoja nasi kufanye sisi tuone fahari juu ya Kristo, kufanye sisi tuifurahie imani. Sasa naomba nirudi nizungumze mambo machache. Mshike mkono jirani yako, mwambie naomba uishi kwa ajili yangu na kwa ajili ya Kristo. Sema tena, ishi kwa ajili yangu na kwa ajili ya Kristo. Sasa niongee maneno machache hapa, maana sitasema sana hapa. Ningekuwa na muda wa kutosha ningesimama hapa. Nipungie mkono wako na nisikilize vizuri. Hebu jiulize maswali haya kabla sijasema mambo hapa. Naomba tafakari jambo hili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema, ikiwa ni kwa kuishi kwangu. Rudi kule tulikotokea kule, ule mstari anasema kwamba sitaaibika kamwe, bali kwa uthabiti wote kama siku zote, na vivyo hivyo Kristo ataadhimishwa katika mwili wangu. Sasa sikiliza hivi. Hebu sema kuishi kwa ajili ya Mungu. Nitatoa maana nini maana ya kuishi kwa ajili ya Mungu muda sio mrefu. Lakini kwanza nizungumze sehemu mbili hivi. Paulo anaeleza juu ya maisha yake. Asante. Asante sana daktari, asante sana. Na anapoeleza juu ya maisha yake, anatoa picha inayoonyesha kwamba hakuwa tu anaishi kwa ajili yake, lakini asilimia kubwa ya maisha yake yalikuwa yanatumika kwa ajili ya Kristo na watu wa Mungu walioumbwa na Mungu kwa mfano wa Mungu hapa duniani. Na Paulo anasema mimi nikiwa hai, nianzie hapo, ninataka Kristo aadhimishwe, Kristo ainuliwe kupitia maisha yangu, kwamba kama niko hai, maisha yangu yafanye Kristo aadhimishwe. Lakini anasema jambo la pili, kwamba kama maisha yangu yanahitajika duniani ili Kristo aadhimishwe, anasema ninalotaka kulichagua silijui. Anasema lakini ikiwa katika kuishi katika mwili wangu mimi ni matunda ya kazi, basi ninalolichagua silitambui. Yaani kuishi kwake ilikuwa ni matunda ya kazi ya Mungu. Sasa anasema natamani niende mbinguni nikakae na Kristo, lakini nakumbuka kwamba kuna kazi napaswa kuifanya duniani kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya Kristo na kwa ajili ya watu wa Kristo. Sasa anasema kwa sababu hiyo ninatamani kwenda zangu nikae na Kristo, maana ni vizuri zaidi, bali kudumu katika mwili kwahitajika sana kwa ajili yenu. Anasema kwa sababu hiyo natamani sasa badala ya kwenda mapema mbinguni, nataka nibaki, na ninapobaki duniani sibaki kwa ajili yangu, ninabaki Kwa ajili yenu, ili ninyi, jambo la kwanza, muifurahie imani. Yaani hilo muifurahie nini? Mimi nikibaki, ninyi muifurahie imani. Mimi nikibaki, ninyi muone fahari ya Kristo juu ya maisha yangu. Kuna mtu anajenielewa kule nyuma? Hebu inueni mikono yenu, sikiliza vizuri. Nikiona mambo yanaenda vizuri, mkiona nimevua hili koti, muwe na amani, koti jingine litabaki. Nipungie mkono wako, sikiliza vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, hebu sema, hebu nifanye nifurahie imani. Hebu fanya nione fahari juu ya Kristo. Yaani kuna mambo uyafanye na mimi nijisikie fahari. Hebu sema fahari. Kwamba Yesu ni mwema, kwamba Yesu anaweza, kwamba Yesu ana nguvu, lakini wewe ndio ufanye mimi nijisikie fahari katika Kristo. Hivi niwaulize kidogo, mtu akiingia saizi hapa kanisani ni mgeni, na wewe una neema Mungu amekupatia, ni msomi, injinia, mfanyabiashara mzuri. Akifika hapa, najua ndio tunajenga, anaona fahari. Yaani unajisikia fahari unapoingia naye kanisani, jengo likiwa hivi. Nani atakuwa tayari kufanya tuone fahari? Yaani hata nikimkaribisha mtu, yani wewe umesababisha nimualike mtu aje kanisani, yani nikiwa ninajisikia raha, yani anapofika anasema ehe, huyu ndiye Mungu tunayemtafuta, huyu ndiye Mungu tunayetaka kumwabudu, hapa ndio mahali pa kumwabudu Bwana. Yaani akifika kuna mtu amefanya tuone fahari juu ya Kristo. Kuna mtu amefanya tuifurahie imani juu ya Kristo Yesu. Kuna mtu amejifanya tutembee kifua mbele. Yaani yuko mtu atufanye sisi tutembee kifua mbele, tujisikie kwamba kumbe Yesu ana watu, ana watu waliosoma, kumbe Yesu ana wafanya biashara, kumbe Yesu ana mainjinia. Yesu sio mtupu duniani. Yesu ana watu ambao wanauonyesha, wanaufunua utukufu wake, wanaifunua fahari yake, wanafunua wema wake, wanafunua uaminifu wake. Wewe rafiki, hebu niwekee besi kidogo hapa. Fundi mitambo yuko wapi? Ameshanisikia. Bwana Yesu asifiwe. Usiniache niwe na sauti nyembamba kama ya Witness, mimi na besi kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Inua mkono wako namna hii. Namtafuta mama mmoja. Asante. Kumbe ulikuwa unanibana bure rafiki yangu, vyombo vyenyewe vizuri hivi. Asante sana. Hapo hapo usizidishe besi. Hallelujah. Hallelujah. Geukia jirani yako. Mwambie leo nitahakikisha unaona fahari juu ya Kristo. Nitahakikisha unalingia Yesu. Mimi ndio nitafanya wewe uone fahari juu ya Kristo, kwa sababu kuishi kwangu ni Kristo, na ninajua, natumaini sana kwamba kwa kutenda hivyo sitaaibika kamwe. Sema sitaaibika kamwe, kwa sababu maisha yangu yanatumika kwa ajili ya Mungu. Elimu yangu inafanya Mungu ainuliwe. Kazi yangu inafanya Mungu atukuzwe. Uhai wangu unafanya Mungu aheshimike. Kuokoka kwangu kunafanya watu waseme huyu ni Mungu mwenye matendo kama haya, mwenye jengo kama hili la ibada, mwenye vyombo kama hivi vya injili, mwenye vitu vizuri kama hivi. Nani atafanya watu waone fahari juu ya Kristo? Huyo ndio mtu anatafutwa hapa, ambaye ataishi. Sema kuishi. Sema kuishi kwa ajili ya Kristo.
Naposema kuishi, wangapi hapa wanaishi? Si mnaishi hapa? Si jana ulitoka kazini, na juzi ulitoka kazini, na kesho utaenda kazini. Yaani uende kule urudi nyumbani kwako, lakini unaenda, yaani unaamua huo mwezi wa kwenda kazini unakuwa ni kwa ajili ya Mungu. Hiyo biashara kwa miezi miwili ni kwa ajili ya Mungu. Yaani utakwenda unapambana, unatafuta, sio kwa ajili yako, kwa ajili ya nani? Okay. Sasa kwa sababu ya muda nilionao, nataka nikupe mfano utakao kusaidia vizuri zaidi kujua naongea nini. Naomba utazame kitabu cha Esther sura ile. Sasa nitakuwa napita tu, alafu wakati mwingine tukiwa na muda wa kutosha tutatafakari zaidi andiko kwa andiko. Kwenye kitabu cha Esther sura ile ya 4 mstari, Esther sura ile ya 4 mstari wa 7. Esther 4 mstari ule wa 7 mpaka mstari wa 16. Biblia inasema hivi kwa haraka kabisa, kuna maneno machache nayataka pale. Esther 4 mstari ule wa 7 mpaka ule mstari wa 16. Neno la Mungu linasema, na Mordekai akamweleza yote yaliyompata na hesabu ya fedha Hamani aliyoahidi kuilipa katika hazina ya mfalme ili Wayahudi waangamizwe. Pia akampa na nakili ya andiko la mbiu ya kuangamiza iliyotangazwa Shushani, ili amwonyeshe Esther na kumweleza tena amwagize aingie kwa mfalme kumsihi na kuwaombea watu wake. Basi Hathaki akaja akamwambia Esther maneno ya Mordekai. Ndipo Esther akasema na Hathaki akamtuma tena kwa Mordekai akisema, watumwa wote wa mfalme wanajua sana, hata na watu wa majimbo ya mfalme, ya kwamba mtu yeyote akiwa mwanamume au mwanamke atakayemjia mfalme katika ua wa ndani wala hakuitwa, kuna sheria moja kwake, ni kwamba auawe, isipokuwa yeye. Kumbuka, kumbe kuna mambo mawili hapa, kuna kuuawa na kuna isipokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema isipokuwa yeye ambaye mfalme atamnyoshea fimbo ya dhahabu ili aishi, wala mimi sikuitwa niingie kwa mfalme yapata siku 40. Kwa lugha nyingine, ulichoniomba kusaidia watu wa Mungu siwezi kukifanya, kwa sababu kuna kasheria hapa kanakonizuia mimi kusaidia hilo ombi ambalo mjomba wangu Mordekai umelileta kwa ajili ya watu wa Mungu. Kumbuka naongea kwa habari ya kuishi kwa ajili ya Mungu na watu wake. Paulo anasema kama ninaishi iwe ni kwa ajili yenu, ili muone fahari juu ya Mungu, na ikiwa nitakufa pia iwe ni kwa utukufu wa Mungu. Sasa hapa kuna mtu anatakiwa aishi kwa ajili ya Mungu, anataka kukwepa kuishi kwa ajili ya Mungu na watu wake. Kwa hiyo anatoa sababu, ananukuu na vifungu vya sheria vya katiba ya Wamedi na Waajemi kwamba bwana, hili kamwambie mjomba ningesaidia, lakini mazingira hayaruhusu. Hayaruhusu. Kwa sababu naweza nikahatarisha maisha yangu, labda itokee bahati nipate kibali. Kwa nini usipate? Kwa nini usikae kwenye upande wa isipokuwa? Kwa nini ukae upande wa nitaangamia? Kwa nini usikae upande wa nitabarikiwa? Kwa nini ukae upande wa kwamba nisipobarikiwa? Kwa nini ukae kwenye negative na usikae kwenye positive? Sasa sikiza vizuri. Sasa yale majibu, kwa lugha nyingine, Esther amegoma kutoa msaada. Kwa hiyo rudisha majibu kwa Mordekai, mtu wa Mungu anayemjua Mungu. Basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esther.
Naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esther jibu la kusema, wewe usijidhanie kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote, kwa sababu wewe ni malkia, uko ikulu, sisi tuko nje. Ukajua, oho, ukasema no, Mungu aliniona mapema, akaona kuna majanga miaka ijayo, akanificha mimi ikulu, walioko nje watajua wenyewe. Sasa Mordekai anamwambia itakuwa kinyume chako. Yaani vile unavyofikiria kwamba uko salama, hautakuwa salama kama hautakuwa tayari kutumia nafasi yako, kutumia cheo chako, kutumia maisha yako wakati huu kwa ajili ya Mungu na watu wake. Anasema usidhani kwamba wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote, kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, wewe sasa mwangalie jirani yako, mwambie wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, yani ukasema hayanihusu. Mwangalie jirani yako, yani ukinyamaza kabisa wakati huu. Sasa naomba uangalie hili jambo. Ukinyamaza kabisa wakati huu, sio baadaye, wakati huu ndipo kutakapowatokea wana Kinondoni Revival msaada na wokovu kwa njia nyingine. Yaani ujenzi utaendelea na jengo litaezekwa. Kama kuna Esther atanyamaza, kama kuna Esther ataogopa kuangamia, kama kuna Esther hayuko tayari kutoa maisha yake ili watu wamtukuze Bwana, kama kuna Esther hayuko tayari kuishi kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kutumia na position yake, kutumia nafasi yake, cheo chake, kutumia biashara yake, kutumia kazi yake kwa ajili ya Mungu, ukaamua kunyamaza, ukasema nina mambo mengi, nimebanwa na mipango yangu, nimebanwa na malengo yangu, nimebanwa na shughuli zangu. Nataka nikuhakikishie ya kwamba, tambua jambo hili, kutawatokea Wayahudi msaada na wokovu. Hata shika neno hili, hebu sema kwa njia nyingine. Kule nyuma sema kwa njia nyingine. Hebu sema kwa njia nyingine. Lile neno nyingine lina maana njia ulikuwa ni wewe. Yaani wewe ndio ulikuwa njia. Ila ukikataa kuwa njia, Mungu atatafuta mtu mwingine. Haujanielewa sasa? Kama unaelewa pigia Bwana Yesu makofi. Yaani wewe na biashara yako ndio ulikuwa njia. Wewe na kazi yako ya walimu ndio ulikuwa njia. Wewe na, unajua, wewe na genge lako ndio ulikuwa njia. Lakini wewe ukikataa wakati huu, kuna njia nyingine. Makenchi yatanunuliwa. Kuna njia nyingine. Mabati yatapatikana. Kuna njia nyingine. Lakini wewe usifikiri utabaki salama. Hautakuwa salama. Kwa sababu Mungu alikuweka hapo uwe njia kwa ajili ya wakati huu. Alikufanya uwe na kazi, sisi hatuna kazi. Alikufanya usome na uwe hapa na unalipwa mshahara, wengine hatuna hiyo kazi. Alikufanya uwe na hiyo biashara, wengine hatuna hiyo biashara. Alimfanya kuwa malkia, kulikuwa na wanawake wengi, akampa yeye hiyo fursa kwa ajili ya wakati. Unajua Mordekai anamwambia, nani ajuae kwamba wewe hukuujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huu? Yaani Esther alikuwa hajui kwamba ile position Mungu alikuwa anamwandaa kwamba kuna wakati kutakuwa na jambo, Mungu atahitaji mtu kwenye nafasi fulani ili asimame kwenye hiyo nafasi, Mungu afanikishe mpango wake, aidha wa kuokoa, aidha wa kujenga, aidha wa kufanya jambo fulani. Kama unanielewa, pigia Bwana Yesu makofi. Baba yangu, unajua kwa nini uko hapa? Mama yangu, unajua kwa nini uko hapa? Kwa nini wengine tumeishia darasa la 7? Wewe ni injinia.
Wengine tunakuja kwa miguu, hata nauli ni shida. Lakini wewe una uwezo wa kununua gari ya milioni 200, milioni 300. Umejenga nyumba ya milioni 700. Unafanya miradi yako ya mabilioni ya fedha. Unajua ni kwa nini? Swala la kuishi kwa ajili ya Mungu sio Mungu atakutaka siku zote. Kuna wakati kwa kusudi fulani atakutaka usimame. Hata usipoelewa kwamba alikufanya uwe mshirika, uwe kwenye hilo eneo, uwe miongoni mwa hao watu na upate hiyo nafasi. Alifanya hivyo kwa ajili ya watu. Wewe niwaambie, punga mkono wako nikwambie kitu kimoja hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza hivi watu wa Mungu. Unajua Mungu alikuwa anamwandaa Yusufu sio kwa ajili yake. Yaani yeye atafaidika, lakini alikuwa anaandaliwa kwa ajili ya uzao mzima wa Yakobo. Umeelewa vizuri eh? Kwamba kuna wakati Mungu atatumia nafasi ya Yusufu kuokoa taifa la Israeli, kulitunza taifa la Israeli, kulilisha taifa la Israeli. Kwa kweli alimpa maono Yusufu, kama alivyokupa elimu wewe, kama alivyokupa biashara wewe, kama alivyokupa kazi wewe. Na ni kweli kabisa utakuwa na heshima, utajenga, utasomesha, utaishi maisha mazuri. Lakini kumbuka jambo moja, kuna wakati Mungu atakuhitaji sio kwa ajili ya mambo yako, kwa ajili yake na watu wake. Na wakati wenyewe ndio huu. Nasema tena, wakati wenyewe ndio huu. Kama unanipata, punga mkono wako namna hii. Mwambie jirani yako, kama utanyamaza kabisa wakati huu. Sema kama utanyamaza kabisa wakati huu. Sema tena, wakati huu ndipo kutakapotutokea. Sema kutatutokea sisi Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wa baba yako. Walakini ni nani ajuae ya kuwa wewe hukuujiria ufalme kwa ajili ya wakati kama huo? Ndio Esther akazinduka pap kwamba oho, hivi kumbe Mungu alinileta mahali hapa. Alikuwa anajua mbeleni kuna majanga, mbeleni kuna hitaji, mbeleni kuna jambo. Akasema sasa nendeni mkamwambie Mordekai nimeshamuelewa. Punga mkono wako namna hii. Akasema nimeshamuelewa. Natamani nipate watu wanaosema mtumishi tumeshakuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Akasema mkafanye jambo moja. Kwa bahati nzuri sisi kabla ya jambo lenyewe tumeanza na maombi tena ya kufunga kavu. Mwangalie jirani yako. Bwana Yesu asifiwe. Akasema kafungeni maombi kavu siku tatu tu. Baada ya siku tatu natoa maisha yangu, natoa maisha yangu, natoa na umalikia wangu kwa ajili yenu. Nitaingia kwa mfalme kinyume na sheria, nikiangamia niangamie, lakini nakwenda baada ya maombi. Na baada ya haya maombi tunaingia kufanya ambacho hatujawahi kufanya tangu tumekuwa wafanyabiashara, hatujawahi kufanya tangu tumekuwa wafanyakazi, hatujawahi kufanya tangu, hatujawahi kufanya tangu ujenzi umeanza. Leo tunataka kufanya kinyume cha bajeti, kinyume cha utaratibu. Unataka kuona matokeo? Esther kaenda, sema kinyume cha sheria. Mwambie jirani yako, vunja sheria ya mipango yako. Vunja sheria ya bajeti zako. Najua umesoma, unasema mtu hanitoi kwenye malengo. Unatakiwa kutoka kwenye malengo kwa ajili ya Mungu, ili Mungu ajitwalie utukufu kupitia maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama unanipata, inua mkono wako namna hii. Punga mkono wako hivi, sisi unajua tena na kajoto ka Dar es Salaam haka, na kama ulikuwa umefunga ndio kama kana kubembeleza. Punga mkono wako namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, haleluya. Sasa mwambie jirani yako, mwambie hata kama amenuna, mwambie ukinyamaza tu Mungu anafanya njia. Sema ukinyamaza tu, kama umekaa na mke au mume, mwambie ukinyamaza wewe. Ambaye wewe mume wangu, wewe mke wangu, ukinyamaza Mungu anafanya njia. Sema Mungu anafanya njia nyingine. Lakini njia ya Mungu ni wewe. Ila wewe ukikataa, kuna njia itatokea. Kuna mtu atatokea. Kuna mlango utatokea. Esther akachukua hatua. Sasa kwa sababu ya muda wangu, naomba nitoe kwa mfano kadogo kwa watu wawili. Mmoja kwenye position yake anaishi kwa ajili ya Mungu, na wa pili haishi, wa kwanza haishi kwa ajili ya Mungu, wa pili kwenye position ile ile anaishi kwa ajili ya Mungu. Halafu uone matokeo kinachotokea, uone tofauti kati ya wa kwanza na wa pili. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bado ameni haijakubali. Hallelujah. Tamka maneno haya, mwambie jirani yako, fanya. Hujasema. Mwambie fanya kitakachofanya Mungu afanye unachotaka afanye. Sema leo fanya kitakachofanya Mungu afanye unachotaka afanye. Sema fanya kitakachofanya Mungu afanye unachotaka afanye. Mungu anasubiri ufanye ili na yeye afanye ambacho huwa unatamani afanye. Lakini fanya kwanza kama Esther, fanya kwanza kama waliotangulia. Walipofanya Mungu akafanya walichotaka akifanye. Hata Rahabu kahaba alifanya kilichofanya Mungu afanye alichotaka kitokee kwenye familia yake, japokuwa alikuwa ni mpagani. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya Nyakati ya Pili, haraka mistari michache, tumie kama dakika 10 hivi, halafu tuanze kujiandaa kuingia kwenye jambo jema kabisa hapa. Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 29. Sura ya 29. Nyakati ya Pili 29, ule mstari wa kwanza mpaka wa 5, alafu mingine huko acha tuiache, lakini tuende hapo. Nyakati ya Pili mstari wa kwanza mpaka wa 5, na nitamaliza mstari ule wa 24. Biblia inasema hivi, samahani, tuanze sura ya 28. Sorry, tuanze sura ya 28, tuanze na huyu mtu wa kwanza. Sura ya 28 alafu tutaenda sura ya 29. Ahazi alikuwa na umri wa miaka 20 alipoanza kutawala. Akatawala katika Yerusalemu miaka 16, wala hakufanya yaliyo ya adili machoni pa Bwana kama Daudi babaye. Hebu sema wala hakufanya. Sema hakufanya. Sema alikuwa na nafasi ya kufanya, lakini hakutumia ile nafasi yake kufanya ya adili machoni pa Mungu. Bali akaziendea njia za wafalme wa Israeli, akawafanyia mabaali sanamu za kusubu. Tena akafukiza uvumba katika bonde la mwana wa Hinomu, akawateketeza wanawe motoni, sawasawa na machukizo ya mataifa aliyowafukuza Bwana mbele ya wana wa Israeli. Akatoa dhabihu na kufukiza uvumba katika mahali pa juu na vilima na chini na kila mti wenye majani. Kwa hiyo Bwana Mungu wake akamtia mikononi mwa mfalme wa Shamu, wakampiga, wakachukua watu wake wafungwa wengi sana, wakawaleta Dameski. Tena akatiwa mkononi mwa mfalme wa Israeli aliyempiga mapigo makuu. Sasa mstari wa 24, naenda haraka sana nifikie malengo hapa. Mstari wa 24, Biblia inasema hivi: tena Ahazi akakusanya vyombo vyote vya nyumba ya Mungu, akavikata vipande vipande vyombo vya nyumba ya Mungu, akaifunga milango ya nyumba ya Bwana, akajifanyizia madhabahu katika kila pembe, yani madhabahu za mashetani, pembe ya Yerusalemu. Ule mstari wa 27, Ahazi manake akafa, akalala na babaze, wakamzika mjini, yani Yerusalemu, maana hawakumleta makaburi mwa wafalme wa Israeli, na Hezekia mwanawe akatawala mahali pake. Sasa kwa dakika 3 naomba niseme hivi, Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Ahazi.
Ahazi kwa neema anajikuta anaangukia kuwa mfalme wa taifa la Israeli au wa wana wa Israeli. Na akiwa mfalme, kuna mambo ambayo Mungu alitarajia kama mfalme ayafanye kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya taifa la Mungu na kwa ajili ya watu wake. Biblia inasema lakini hakufanya. Hebu sema hakufanya. Sema kwa nguvu kule nyuma, hakufanya. Sema tena hakufanya. Sema tena hakufanya yaliyo ya adili, yaliyotakiwa mbele za Bwana hakuyafanya. Akafanya yale yasiyotakiwa mbele za Mungu kwenye ile nafasi aliyokuwa nayo. Kwa nafasi aliyokuwa nayo, alikuwa na nafasi ya kulifanya taifa libarikiwe au lilaaniwe. Nafasi aliyokuwa nayo, alikuwa na nafasi ya kulifanya taifa liwe taifa lenye neema au lisilo na neema. Kwa nafasi aliyokuwa nayo, alikuwa na nafasi ya kulifanya taifa liwe na furaha au lisiwe na furaha. Itategemea anatenda nini. Kwa bahati mbaya akafanya vibaya. Sasa mwangalie jirani yako, halafu mshike mkono jirani yako, muulize, ulipopata ile kazi ulifanya nini kwa ajili ya Mungu? Ulipopata ile nafasi unafanya nini kwa ajili ya Mungu? Watu wa Mungu wanapata nini kwenye hiyo nafasi? Wanapokea nini kutoka kwa Mungu kupitia nafasi yako? Wanabarikiwa nini kutoka kwa Mungu kupitia nafasi ulionayo? Hakufanya. Sema hakufanya. Sema tena hakufanya. Sema akafanya ya dunia, akageukia anasa, akageukia mashetani, akafanya ibada za kishirikina, akaishi kama mtu ambaye haendi mbinguni, akaishi kama mtu ambaye hana matumaini kwamba kuna Mungu na kuna mbingu. Akajiingiza kwenye ushirikina, akatoa makafara mpaka watoto wake. Kuna siku hizi kuna yale mafundisho yanaitwaga mafundisho ya ukombozi. Sema ukombozi. Sema tena ukombozi. Kwamba ulizaliwa kwenye familia walikuwa wanatambika sana, walikuwa na miungu sana. Sasa naomba ukafanye homework. Hezekia alizaliwa kwa baba wa aina gani? Maana huyu ndio baba ambaye Hezekia anakuwa, huyu ndio baba yake anayetoa mpaka wadogo zake na Hezekia kafara, aliyevunja mpaka hekalu na kufunga hekalu na kuzuia ibada kwamba watu wasiende ibadani. Huyo ni nani? Ni baba yake na Hezekia, ambaye tutamuongea mbele kidogo hapo. Nataka uanze kupata picha. Kama unaishiaga umekaa unasema unajua nimefungwa kwa sababu baba yangu, kwa sababu bibi yangu. Sasa baadaye utamwangalia Hezekia kinachotokea. Kwani wewe unafanya ya baba yako? Kwani wewe unafanya ya bibi yako? Kwani wewe unafanya ya babu yako? Haya, niache hiyo point, lakini ikusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Kile kinachotokea, huyu baba akatoa mpaka watoto makafara, akafunga milango ya hekalu, akazuia watu kwenda ibadani kupitia nafasi yake, akawafanya watu wakateseka sana. Bwana Yesu asifiwe. Hivi niulize, unajua wakati wewe najiulizaga sana. Bwana Yesu asifiwe. Ninyi hapa kwa sababu ni kanisa la siku nyingi na kuna neema, yani miaka na miaka. Lakini unaenda mahali unakuta hii microphone hii labda tuseme 500,000 au 600,000 imefungwa yale manati ule kampira kale. Hii sponji ni chafu, ina miaka, ina miezi, yani ukiangalia mpaka unaogopa kusogeza pua yako pale. Huko kanisani watu wameokoka, wanampenda Mungu na wamepaki magari nje. Halafu kuna tusupika tubovu, sema tubovu. Yani hapa ningekuwa nasikia waya mwingine analia chwe, yani mara wanagusa hivi, wanarekebisha hivi.
Lakini wakati huo hapo kanisani kuna watu wanafanya kazi, wafanyabiashara, na wala hawaoni. Ukiwaambia tununue microphone, anatoka mbele analeta 10,000. Bwana Yesu asifiwe. Hivi hiyo mic ilikuwa ya kuchangisha kweli? Kama kuna mtu yuko pale, maisha aliyoishi Ahazi, Israeli wakapigika kweli kweli. Wakati watu wajikuta mpaka wachungaji wamepigika, maana mpaka makuhani wakapigika. Ibada zikawa hazipo, hali ikawa ni ngumu sana. Wakati alikuwa na nafasi ya kuwafanya watu waabudu vizuri, waabudu kwa raha, wamfurahie Mungu, lakini hakufanya hivyo. Kwa lugha nyingine, hakuishi kwa ajili ya Mungu, akaishi kwa ajili ya nafsi zake, akaishi kwa ajili ya mambo yake, akaishi kwa ajili ya mipango yake. Najiuliza tu, mimi nakuwa na project ya kwangu na nishafanya. Nilikuwa maskini kabisa wakati niko hapa, nilikuwa maskini sana. Wakati hata nauli ya kujia hapa ilikuwa ni kazi sana. Nimeoa kwa taabu sana. Watu ambao hawajui, best man wangu ni dokta, yuko kule Maneromango. Mchungaji nani mmemkumbuka? Awanga ndio msimamizi wangu wa ndoa. Yeye na mke wake. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anajua maisha yangu yalivyokuwa. Nimemaliza kutoka hapa, nimerudi, chumba kilikuwa na stuli mbili tu pale sebuleni. Stuli ngapi? Mbili. Mkizidi wageni wawili mnakaa chini. Ndio naoa. Halo? Lakini kuishi kwa ajili ya Mungu, kutoka kwenye kulala njaa na kuja hapa kanisani. Kuna watu nitakuja kuwakumbusha. Najua kuambia kuna vitu tulikuwa tunafanyaga hapa na watu ambao ninyi mnawafahamu vizuri. Wengine wengi, alafu sasa wengi ni wachungaji. Ile timu tulikuwaga hapa vijana wengi ni watumishi. Lakini unajua huyu mfalme akawazuia watu. Akaleta shida sana. Nimekatiza ushuhuda wangu. Bwana Yesu asifiwe. Nilichotaka kusema ni hiki. Siku moja nilikuwa nimeenda mahali fulani kama hapa, lakini ni sehemu nyingine ambayo yenyewe ni ya chini sana kwa ajili ya masuala ya ujenzi. Yaani sijui imekuwa kama huduma, yani imekuwa kama sijui ni huduma. Niko pale, alafu huko nyuma zilikuwa sitambui hicho kitu. Naona naitwa tu, nikiitwa tu naambiwa kuna sijui kuna nini, sijui kuna. Sasa nimeenda pale, walikuwa wanahitaji milioni 6. Yaani kanisa inahitaji milioni 6. Unajua kuna makanisa milioni 6 ni milioni 600. Si mnafahamu hicho kitu eh? Yaani milioni 6 hizo ni milioni mia ngapi? 600. Yaani makanisa yetu madogo. Kwa hiyo nimeitwa pale nikaseme na watu. Sasa nimefika pale, niliposimama sasa pale mbele, nimeenda na gari yangu nimepaki pale nje. Nimefika siku ya tukio, nimetoka huko mbali nimeendesha, nimefika siku ya tukio. Kwa hiyo nimefika pale asubuhi. Sasa niko pale nimekaa, tuko kwenye eneo kama ka ofisi kama turubai hivi. Nimekaa pale, tunatafuta hela tuweke nguzo za chuma na mabati tuwezeke watu wapate watu waabudu mahali pazuri angalau kwa kuanzia kiwanja. Sasa niko pale, niko ofisini, Mungu ananiambia, Roho hivi ananiambia unaenda kuchangisha milioni 6. Yaani kwa lugha nyingine, wewe kwenye akaunti yako sizipo. Si mmenielewa sawa sawa? Hebu sasa nikaambia Sasa Roho Mtakatifu, mbona tena ujumbe unaharibika wakati nishaandaa na ujumbe? Sasa ujumbe tena unarudi kwangu. Kwa hiyo sasa naenda pale naambiwa unaenda kuchangisha milioni 6 kwa watu hawa ambao unakwenda kuwatwika mzigo, kwani wewe kwenye akaunti yako kuna nini? Nikasema kuna milioni 11 kama na 300,000. Lakini baba zilikuwa na mpango. Na tumekubaliana. Na tumekubaliana na mke wangu kuna jambo tutafanya. Akasema nimeshamaliza maelezo, nafikiri umenielewa. Maelezo yameisha hapa. Sasa niliposimama ujumbe umekuwa mgumu sasa. Niliposema nikasema nianze kusema natoa milioni 6 au nikasema ngoja wataongezea tuweke na sakafu na vitu vingine. Basi nikafundisha pale. Nimefundisha. Roho Mtakatifu ananiambia unafundisha nini? Bwana Yesu asifiwe. Kile kilichotokea nikasema naomba nianze mimi. Masa ili niwe salama, masa huko ndani nimebanwa, nataka salama rohoni huko. Yesu asije akarudi alafu ikawa ugomvi. Kwa hiyo nikasema jamani, zile milioni 6 na mke wangu niko naye hata sijamwambia, tuko naye amekaa hata sijamwambia kwa nitasema. Nikasema hapa nikisema utaanza mjadala. Jamani zile milioni 6 mimi na mke wangu mpaka hapa tulipofikia, hizo hela zipo, mtazitoa kwa mke wangu. Kwa mzigo ukarushwa kwa mke wangu. Kwa hiyo huyu hapa mwambieni aeza niombe mimi au mimi nimuombe yeye awape milioni 6. Sasa naomba tuchangie tupate na tusupika takuongelea hapa, maana hapo nilienda nimebeba tusupika kwa vya kwangu viwili. Sawa, ili kuongea pale. Unajua watu waliomba wakalia. Kumbuka sio za ahadi, ni keshi. Kwa hiyo nilitoka hapo Jumatatu nikaenda kuwapatia zile pesa. Kwa ujenzi ukaanza Jumanne, nunua hizo nguzo za chuma, ujenzi ukaanza. Lakini unajua waliniambia piga magoti. Mhubiri nikapigishwa magoti sasa. Baada ya mimi kuwaombea wao wakaanza kuniombea. Waliponiombea mimi nilikuwa na uhitaji na mke wangu wa ploti yenye thamani ya zaidi ya milioni 100 ambayo leo ni zaidi ya bilioni hata 2 mahali ilipo. Tulikuwa tunatafuta milioni 85 tulipie hiyo ploti mjini. Yaani tunafanya hivyo kwa imani kwamba tunamtumikia Mungu. Waliponiombea pale, niliporudi siku ya Jumatano nikapigiwa simu na waziri mmoja. Anaumwa, mtoto wake anaumwa, amechanganyikiwa. Amelazwa hapo Lugalo. Nikabebwa nikaletwa. Sasa wakati naenda hospitalini kwa yule kijana mtoto wa waziri, moyo wangu unasema ndani, Yesu leo usikosee, najua ukoseage. Yaani kwa wengine hata usingetenda, lakini kwa huyu waziri naomba ukatende. Kwa hiyo nimeenda sasa, ngoja niende kwa nyuma nione. Sasa nimeenda niko nasema Yesu, yani nakusihi Yesu, yani leo Yesu nisikilize tu mara moja. Kwa waziri Yesu usikosee. Yesu naomba. Nilipofika kijana kamaliza Mzumbe, ana degree yake ya sheria. Kwa kufika pale wakamtaja jina lake, wamemfunga pingu huku na huku hapo Lugalo na miguuni huku, anafanya vurugu. Sasa nikaweka mkono hapo kwenye macho yake, alikuwa amesinzia na hizo dawa za usingizi. Nikamuita fulani, kwa jina la Yesu inuka. Akafungua macho akanitazama. Halafu aliponitazama akaniambia, shikamoo mtumishi. Akageuka akamuona mama yake ni Mnyakyusa mmoja, mama akamwambia, mama shikamoo. Baba, baba shikamoo.
Nikasema unanifahamu? Akasema ndio. Wewe si ni mwinjilisti Maloda? Nikasema ndio. Akasema kulikuwa na Easter moja, tulikuwa na wanafunzi mahali, ulikuja kutuhudumia wakati wa Easter. Kwa hiyo nakumbuka mpaka ujumbe uliosema. Akasema mbona mmenifunga hizi kamba na nini pingu? Nimefanya nini? Wakafungua zile pingu. Yaani ndio amepona. Ndio shughuli ikaishia hapo. Tukaenda kula chakula nyumbani kwa waziri. Sasa tumekula chakula kama saa 8, naulizwa na waziri na mke wake, wewe ni mtumishi, una jambo gani ambalo ungetamani tushirikiane na wewe? Plot. Plot. Halo? Una jambo gani? Nikasema nini? Ploti shilingi ngapi? Nikalopoka tu milioni 85 ndo nahitajika saa hizi. Wakatazamana kwanza. Baadaye wakanong'ona kidogo. Wakasema hilo hesabu limefanyika. Tumalize sasa, unajua muda unaisha sasa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu tulikuwa tunamuongelea hapa, nimeanza kusema wa pili kupitia hizi shuhuda, ataka unajua nimeshahamia yule wa kwanza, nimeshaachana naye. Wa pili ni sura ile ya 29, hiyo hiyo Mambo ya Nyakati 29. Huyu wa kwanza hajaishi kwa ajili ya Mungu. Ameleta laana, ameleta mabalaa, ameleta matatizo, ameleta shida. Lakini nataka nimalizie hapa ili kwamba tuingie kwenye tukio hapa la muhimu sana. Kwenye hii Hezekia 29, wakati Ahazi baba yake na Hezekia amekufa, neno linasema Hezekia, kumbuka ni mtoto aliyeona mabaya yote ya baba yake, aliyeona uchoyo wote wa baba yake, aliyeona uharibifu wote wa baba yake, aliyeona baba yake akitoa kafara watoto, aliyeona baba yake akifunga hekalu, aliyeona baba yake akichukua vyombo vya hekalu na kuvikatakata na kuviharibu. Yeye, sema yeye, alipoanza kutawala, Hezekia alikuwa na umri wa miaka 25 alipoanza kutawala. Akatawala katika Yerusalemu miaka 29, na jina la mamaye aliitwa Abia binti Zekaria. Akafanya, sema, hebu sema yule baba, sema Ahazi, tamka nguvu, Ahazi hakufanya. Sema Hezekia akafanya. Hebu sema hata kama baba zetu hawakufanya kwa Mungu, sisi tutafanya kwa Bwana. Pigia Jehova makofi. Kama wao walifanya kwa mashetani, wakatuletea laana, wakatuletea matatizo, wakatuletea mabalaa, sisi tutafanya kwa Jehova. Haleluya. Biblia inasema akafanya, baba yake hakufanya yaliyo ya adili machoni pa Bwana, sawa sawa na yote aliyoyafanya Daudi babaye. Mstari wa 3, yeye katika mwaka wa kwanza wa kutawala kwake. Hebu sema katika mwaka wa kwanza. Sema kwa nguvu, mwaka wa kwanza wa kutawala kwake. Sema katika mwaka wa kwanza wa kutawala kwake, mwezi wa kwanza, aliifungua milango ya nyumba ya Bwana akaitengeneza. Haujanielewa vizuri. Sema mwaka wa kwanza, mwezi wa kwanza, hakupeleka watoto shule, hakununua kiwanja chake, hakuanza kujenga nyumba yake, hakuwaza gari lake. Mwaka wa kwanza, mshahara wa kwanza, mwezi wa kwanza, mawazo yake yalikuwa ni Mungu aliyemfanya awe mfalme, aliyemfanya awe mfanyakazi, aliyemfanya awe mfanyabiashara. Baba yake unajua hakuwaza habari ya Mungu. Yeye mwaka wa kwanza, mwezi wa kwanza, alichoanza nacho sio suti nzuri, alichoanza nacho sio magari mazuri. Alianza, Biblia inasema baba aliifunga nyumba ya Bwana, yeye akaifungua milango ya nyumba ya Bwana, akaanza ukarabati wa nyumba ya Bwana.
Unajua alitumia miaka 7 anafanya hiyo kazi. Yaani ufalme wake wote miaka 7 anafanya hiyo kazi. Anashughulika na nyumba ya Mungu, anakarabati nyumba ya Mungu. Sema mwaka wa kwanza, mwezi wa kwanza akafungua milango ya hekalu. Na watafuta watu ambao kitu cha kwanza kuanzia mwezi huu wa 9, kuanzia mwezi wa 9 mishahara haijatoka, inatoka wiki ijayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yale malipo ya kwanza ya ile tenda. Halo. Sema mwaka wa kwanza, mwezi wa kwanza. Ngoja nifanye jambo moja. Sema mwaka wa kwanza, mwezi wa kwanza. Sema tena mwaka wa kwanza. Kamera zinifuate. Mwezi wa kwanza akaifungua milango ya nyumba ya Bwana. Nataka niongee na hao watu kwa karibu. Sema mwaka wa kwanza, mwezi wa kwanza akaifungua milango ya hekalu. Sema tena mwaka wa kwanza, mwezi wa kwanza. Sema tena mwezi wa kwanza. Nataka niende mpaka mwitu wa mwisho kabisa. Sema mwaka wa kwanza, mwaka wa kwanza, mwezi wa kwanza akaifungua milango. Sema tena milango. Huko nyuma mnanisikia vizuri eh? Sema milango, nilikuja huko nisikilize. Hizi spika zako hapa. Sema milango. Sema akafungua milango ya nyumba ya Bwana. Sema leo, sema mwaka wa kwanza, mwezi wa kwanza tunafungua milango. Sema tena milango ya nyumba ya Bwana. Hata naomba tusome tu tuone nini kilichotokea. Tusome tu, tusihubiri. Sikiliza hivi. Yaani utakuwa unaelewa sasa. Sikiliza. Nini kimetokea? Neno linasema akawaingiza makuhani na Walawi, akawakusanya uwandani upande wa mashariki, akawaambia, nisikieni enyi Walawi, jitakaseni nafsi zenu sasa, mkaitakase nyumba ya Bwana Mungu wa baba zenu, mkautoe uchafu katika patakatifu. Sasa angalia, sasa tuanze kuruka mistari ili tuweze kwenda haraka haraka. Kwa hiyo yeye mwaka wa kwanza alichoanza nacho ni Mungu. Watu wanaje, makuhani wakaingia wakatengeneza nyumba ya Bwana. Yeye akawafanya makuhani, ibada zikarejea, huduma zikarejea. Unapoenda sura ya 30, nenda sura ya 30 sasa, ule mstari wa 20 na 22. Nafanya hivi kwa sababu ya muda. 20 na 22, neno la Mungu linasema 20 22, Mambo ya Nyakati hiyo hiyo 30 ya pili, 30 20 22, neno la Bwana linasema Bwana akamsikia. Sema Hezekia akaomba. Sema kwa nguvu, Hezekia akafanya maombi baada ya matengenezo ya nyumba ya Mungu. Alipokamilisha ujenzi, sema akamuomba Bwana. Sema Bwana akamsikia Hezekia. Sema tena, Bwana akamsikia Hezekia, akawaponya watu. Nao wana wa Israeli waliohudhuria Yerusalemu wakafanya sikukuu ya mikate isiyochachwa siku 7 kwa furaha kubwa, kwa furaha kubwa. Walawi na makuhani wakamsifu Bwana sifa siku kwa siku, wakamwimbia Bwana kwa vinanda vyenye sauti. Hezekia akawafurahisha mioyo Walawi wote waliokuwa wastadi wa kumtumikia Bwana. Basi muda wa siku 7 wakala sikukuu, wakitoa dhabihu na sadaka za amani na kumtolea shukurani Bwana Mungu wa baba zao. Sikiliza vizuri. Hebu tamka haya maneno. Sema Hezekia, mstari wa 22. Sema Hezekia akawafurahisha mioyo. Sema wakamwimbia Bwana kwa furaha. Sema Hezekia akawafurahisha mioyo yao, wakaipata furaha nyumbani mwa Bwana. Yaani ninataka kusema hivi, Paulo anasema nataka kwa kuishi kwangu watu waone fahari Ya Kristo juu yangu. Watu waifurahie imani kwa kuishi kwangu. Maisha ya Hezekia yakawafanya watu waliokuwa na laana, waliokuwa na mateso, wamfurahie Mungu. Kuna mambo aliyoyafanya kwa ajili ya nyumba ya Bwana. Kuna namna alifanya. Alifungua milango ya hekalu, alilitengeneza hekalu, alirudisha ibada, jengo likawa zuri, jengo la kifahari, watu wakafurahia, wakamshangilia Bwana. Aliyefanya watu wajae furaha ni Hezekia. Sema Hezekia. Angalia mstari wa 26, neno linasema ya kwamba ikawa furaha kuu katika Yerusalemu. Hebu sema ikawa furaha kuu. Sema kwa nguvu, ikawa furaha kuu katika Yerusalemu. Nami natamani asubuhi ya leo, nani atafanya iwe furaha kuu Kinondoni Revival? Namtafuta Hezekia atakayefanya mioyo ya makuhani ijae furaha, atakayefanya mioyo ya wana wa Mungu ishangilie, isherehekee. Kama leo tu hapa Revival wameimba wimbo wa shukurani, najiuliza siku hili jengo lina vioo linang'aa, sijui ni mfunuo gani atapewa mwalimu wa kumletea sifa Bwana na kumpa utukufu Bwana. Anatafuta baba mmoja, inatafuta familia moja. Ahazi hakutumia position yake ya ufalme kuwafanya watu wamfurahie Bwana, lakini Hezekia anatumia nafasi yake ya ufalme, kiti chake cha ufalme, anawapeleka watu kanisani, anawarudisha watu ibadani. Natafuta mtu hapa Dar es Salaam ambaye atafanya waliokuwa hawaji hapa waje. Yeye kwa mali zake, yeye kwa biashara yake, yeye kwa kazi yake atafanya hekalu hili lisilo na milango liwe na milango, hekalu hili lisilo na mabati liwe na mabati, hekalu hili lisilo na vigae liwe na vigae, liwe na tiles, hekalu hili. Halafu watu wa Dar es Salaam waseme kuna kanisa pale Kinondoni, sio la kawaida. Kanisa limejaa viyoyozi. Kanisa ukifika unajisikia vema kumwabudu Bwana. Kanisa ukifika unamtukuza Bwana. Watu wakajaa furaha. Neno linasema ikawa furaha Yerusalemu. Nami natangaza hapa itakuwa furaha Kinondoni, maana kuna watu wako tayari kuileta furaha ya Yesu hapa Kinondoni. Kama uko tayari kuileta furaha ya Bwana Dar es Salaam hapa Kinondoni, sema niko tayari, nitaileta furaha ya Bwana. Neno linasema watu wakamfurahia Bwana. Hebu sema ikawa furaha kuu katika Yerusalemu, kwa sababu tangu siku za Sulemani mwana wa Daudi mfalme wa Israeli hayajakuwako mambo kama hayo. Hayajakuwako mambo kama hayo tangu tumewahi kuwapo hapa. Nataka yafanyike mambo ambayo hayajawahi kufanyika hapa. Tangu sisi kina Maloda tukiwa wadogo, tuna miaka 10 na kitu, tunakuja hapa kama wana CAs, tunakuja hapa tunaokota chupa, ibada zikiisha ya pili tunabaki tunaangalia vitu gani vimesahaulika. Nilikuwa nakumbuka yale mabenchi na lile changizo tulikuwa tunapanua lile jengo la kwanza, tumekaa kipande, tunaambia nyinyi wa kipande hiki mnajenga hapa, na mimi nilikuwepo lile jengo la kwanza lile tulipanua mara kulikuwa liko la kwanza, wakati tunapanua lingine na mimi nilikuwepo. Lile la kwanza nilikuwepo, wakati tunapanua nilikuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nilikuwa nimekaa pande za hapa, tukaambiwa nyinyi upande huu mnashika hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wa kipande hicho mnashika hapa. Basi ilikuwa ibada ya kwanza ikiisha, nilimkuta mchungaji mmoja yuko kule karibu na kwa Kikwete kule, tulikuwa naye hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kule Msoga kule. Sasa tuko hapa, ibada zinaisha. Ibada ya kwanza ikiisha, tulikuwa tunaingia asubuhi mapema saa 11 kwenye maombi. Ibada ikiisha ya kwanza, tunapita kwenye mabenchi yale, kwa mabenchi fulani hapa. Tunapita tunaangalia kuna mtu kasahau kitu, tunapeleka ofisini. Bwana Yesu asifiwe. Tunakaa tena ibada ya pili. Tunangoja ibada inaisha, unaangalia angalia. Ukiona una hela ya kutoa, unawahi kuja kuangalia mazingira ya kanisani. Hapa tutafanya kitu gani? Wakati ule ujenzi wa nyumba ya askofu unaanza, tuka na Efraimu kule, sawa? Yeye anafahamu vizuri. Kwa hiyo unajua tumeenda sana pale kule Salasala.
Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza vizuri. Haleluya. Sasa halo, nani atafanya? Anasema, sikiliza nikwambie, Biblia inasema yale aliyoyafanya Hezekia yalikuwa hayajawahi kufanyika toka siku za Sulemani. Yani aliyekuja kurudi, Daudi hakufanya, waliopita hapa hawakufanya. Hezekia akaja kuvunja rekodi, akayafanya, akaileta na ile Pasaka kuu ambayo ilikuwa imefutwa miaka mingi ikarejea tena. Natafuta mtu hapa atakayeandika historia kuyafanya yale ambayo vizazi na wavizazi waliopita hapa hawakufanya. Hata sisi tulikuwepo miaka iliyopita hatukufanya, lakini leo kuna Hezekia fulani, kuna mtu mmoja asimame aseme, mimi hapa nitafanya, nitafanya, nitafanya. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Oh, haleluya. Nasikia neema ya Bwana hapa. Sura ya 32, soma pale ili nikubariki hapo, tuanze maombi. Nasoma tu neno linasema hivi, maana isipofika hapa hautajua unafanya nini kwa nguvu zako zote. Sura ya 32 mstari wa 27, Biblia inasema namna hii, 27, neno Bwana sema, naye Hezekia, sema naye Hezekia baada ya kufanya hayo, sema naye Hezekia akawa na mali nyingi, sema akawa na mali nyingi mno na heshima. Kwa bahati mbaya wewe unataka mali nyingi kwanza kabla hujaishi kwa ajili ya Mungu. Wanaoelewa hesabu wanaanza kwa ajili ya Mungu, ndipo wanakuwa na mali nyingi mno. Wewe unataka uwe na mali nyingi mno ndio ufikirie Mungu yuko wapi. Lakini kuna wanaojua hesabu, alianza na Bwana, alipomaliza na Bwana, neno linasema naye Hezekia, naye Jennifer, naye Anthony, naye Masawe, naye Joshua, naye Julius, atakayesimama kama Hezekia leo atakuwa na mali nyingi mno na heshima, akajifanyia hazina za fedha. Si kazi ya Mungu imekamilika? Kwa baraka zinamwagika, na za dhahabu na za vito na za manukato na za ngao na za namna zote za vyombo vya thamani, gara zake pia, na mazao na nafaka na kila kitu kizuri, makundi ya ng'ombe. Mstari wa 29, tena akajifanyizia miji na mali za ng'ombe, unajua kwa wingi. Maana, sema wote kwa nguvu, maana, sema maana Mungu alimtajirisha sana sana. Sema maana Mungu alimtajirisha sana sana. Hili ndo linalokwenda kutokea hapa baada ya leo. Watakaokubali kuishi kwa ajili ya Baba na kwa ajili ya watu wa Mungu, wewe utakayesimama useme, mtumishi wa Mungu, nimesikia leo navunja rekodi. Mbona tumejenga vya kwetu kwa mamilioni ya fedha? Hata Maloda na nyumba ya zaidi ya milioni 300, aliyekuwa masikini, na sikuchangiwa kwamba nilikuwa nachangisha. Inashindikanaje leo milioni 50 kwa ajili ya Bwana? Inashindikanaje leo milioni 100 kwa ajili ya Bwana? Inashindikanaje leo milioni 10 kwa ajili ya Bwana? Mungu anatafuta watu ambao wataamua kuishi kwa ajili yake na kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Wapendwa, nasikia kama neema ya Mungu iko katikati yetu kabisa. Nasikia neema ya Mungu iko mahali hapa. Nasikia neema ya Mungu iko mahali hapa, na kuna jambo ambalo Mungu analitenda. Oh, asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Sikiliza nikwambie maneno haya wakati ninapomaliza, nikwambie maneno haya. Mahali popote ambapo unaona Mungu amefanya jambo, kulikuwa na watu waliokubali kufanya kwa pamoja na Mungu.
Mungu hafanyi na malaika, Mungu anafanya na watu. Kila mahali jambo lolote kubwa lenye heshima duniani ambalo limefanyika kwa ajili ya Mungu, ni mikono ya watu wa Mungu ilifanya, ni akili za watu wa Mungu zilifanya, ni biashara za watu wa Mungu zilifanya, ni vitu vidogo vya watu wa Mungu, senti ya mwisho ilifanya. Ni watu waliamua kutoa muda wao, wakasema hii miezi 4 ni ya Mungu, nitaishi, nitahema kwa ajili ya Mungu, nitatoka jasho kwa ajili ya Mungu, nitakaa ofisini kwa ajili ya Mungu, nitafanya biashara kwa ajili ya Mungu, nitatafuta hela kwenye genge langu kwa ajili ya Mungu, ili Bwana aliyemtajirisha Hezekia akutajirishe na wewe. Natamani uwe tayari kuishi kwa ajili ya Mungu. Tunaposema tunaishi kwa ajili ya Mungu, kuna maneno Daudi aliyatamka. Samueli wa kwanza ile sura ya 17 mstari wa 46. Haya ndiyo maneno yangu ya kuingia kwenye huduma hii siku hii ya leo. Sikiliza vizuri, Bwana atakuua mkononi mwangu. Huyu ni Daudi anamwambia Goliati, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako, nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti. Nilitaka pointi hii ili kwamba haya ninayoyafanya ni ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli. Tunakwenda kufanya sio ili dunia ijue tuna hela, lakini watu wajue yuko Mungu Kinondoni Revival. Tunakwenda kutenda jambo hili ili dunia ijue, ili Dar es Salaam ijue kwamba kuna Mungu katika kanisa la TAG Kinondoni Revival. Akasema sikiliza, natenda hili. Unajua Goliati alikuwa tishio, lakini kwa Daudi alikuwa ni fursa, na wote waliwaambiwa atakayemuua atatajirishwa, atakayemuua atapewa binti wa mfalme, atakayemuua familia yake itakuwa huru, itakuwa hailipi kodi. Wote walikuwa wanajua, lakini wakaogopa kuitumia fursa. Mtu mmoja mwenye roho wa Mungu alipofika, sio askari, akaliona fursa. Wanaogopaje utajiri hawa? Wanaogopaje familia zao kuheshimika hawa? Wanaogopaje kwa wakwe wa mfalme hawa? Wanaogopaje? Akasema, mfalme, mimi niko tayari, nitakabiliana na hili jambo. Kama wengine wanaogopa, asife moyo mtu. Mimi hapa naenda, mimi nitasimama, mimi nitafanya. Na akasema ninafanya ili dunia ijue ya kwamba kuna Mungu, kuna Mungu. Nani yuko tayari kufanya ili dunia ijue kwamba kuna Mungu? Kumbuka hii ni fursa, wote iko wazi mbele yenu, lakini wengine walishindwa. Mtu mmoja alitambua ile fursa, akasema nikimuua inakuwaje? Sema yani wewe ndio umemaliza. Yani wewe ukimuua maisha yamesha kunyokea. Mwangalie jirani yako, mwambie ukiua tu huo uchoyo leo. Mwambie ukiua tu huo ubahili leo. Mwambie huyo Goliathi anayekwambiaga usitoe nyingi. Alafu Sauli anamwambia Daudi huwezi. Mwambie jirani yako tunaweza. Unajua Daudi alimwambiaje? Alimwambia nina shuhuda, kupitia genge nimejenga nyumba. Yeye alisema nimeua dubu, lakini wewe kupitia hiyo biashara si umenunua gari? Kwa nini shetani akwambie huwezi kutumia hiyo biashara kumjengea Mungu? Kwa nini aseme huwezi kutumia hiyo kazi kumjengea Mungu wakati kazi hiyo umejengea nyumba ya kwako, kazi hiyo unasomeshea watoto wako? Kwa nini usimpe ushuhuda? Mwambie kwa genge hili hili ndio nalipa kodi ya nyumba, kwa genge hili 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 watoto ndio wanaenda shule, kwa genge hili hili kwa msaada wa Bwana ndio najenga, ndio nimenunua kiwanja. Mungu aliyenifanya ni uwe dubu na simba. Kwa tafsiri ya leo, Mungu aliyenifanya kwa kipato hiki kidogo nijenge nyumba, Mungu huyo huyo ataniwezesha kumtolea milioni 1, ataniwezesha kumtolea milioni 3, ataniwezesha kumtolea milioni 20, ataniwezesha. Mungu aliyefanya nijenge orofa yangu atanifanya nijenge orofa la kanisa. Huyo huyo, na ninafanya ili dunia ijue ya kwamba yuko Mungu katika Israeli, ili dunia ijue, Dar es Salaam ijue, hata TAG ijue kwamba kuna Mungu Kinondoni. Ndani ya miezi minne wamekusanya zaidi ya milioni 600. Miezi minne. Simama na miguu yako. Kuna maombi nataka tuombe. Jesus. Hallelujah. Rabo shekete. Asante Yesu Kristo. Rama yanda rabo saya. Karababasaka. Rikarababosi. Karababosi. Sikiza nikwambie mtu wa Mungu. Ukimwona leo mtu kama mimi nimesimama hapa mbele, ni ushuhuda. Ni watu tunasemaga, watu wengi wanaonifahamu wanasema ni Yesu anatembea kwa miguu chini ya ardhi. Waliofahamu wakinikuta leo, wakinitembelea, wanasema huyu tunamfahamu. Tunapomwona maisha yake ni Yesu anatembea kwa miguu kabisa duniani. Najua alikonitoa. Sina biashara yoyote nayofanya. Nisikilize vizuri. Nafanya biashara na Mungu. Namtumikia Mungu. Huyo Mungu namtumikia. Wanaonifahamu wanajua namtumikia Mungu. Sio tu kwa kuhubiri. Mimi kuhubiri ni kipande kidogo sana. Namtumikia Mungu kwa mali zangu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema kwa mali. Sema kwa mali. Na nimeona mambo ya ajabu sana. Aleta nimeona mambo ya ajabu ya ajabu sana kuliko maelezo. Nimeona mambo ya ajabu. Sasa hizi nimejikuta sipumziki hata nyumbani. Nikitoka hapa naelekea nikitoka hapa na Jumatano naanza mahali pengine, namaliza naelekea Bukoba. Natoa Bukoba naelekea Karagwe. Ni kwenye kanisa letu hili. Kazi ni hiyo hiyo, wanajenga kwa Bwana. Sasa mpaka imekuwa sasa ni wito wa aina gani huu? Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka niwaambie hivi. Oh, nikimaliza huko nakokwenda narudi hapa. Nikitoka hapa ndo naenda Bukoba. Kutoka Bukoba naelekea Karagwe. Kutoka Karagwe naenda Mufindi kwenye kanisa letu. Nikitoka hapo naenda Mwanza kwa askofu wa jimbo pale Mwanza, Bishop Mbuke, kukamilisha kwenda kushukuru. Nilikuwa nachangisha toka mwanzo huu. Jengo lao linaweza kuwa kama hili au limezidi kidogo. Wao ni wachache kuliko sisi, na ilikuwa inaonekana haiwezekani, lakini Mungu alitutendea mambo makuu. Wakati nimeenda nimekaa siku 7, Mungu alileta watu wakatoa hela kanisani ambazo tulibaki wote tunalia, na ni wageni. Kazi ambayo ilikuwa iishe miaka 3 au 4 ijayo, ndio mwezi wa 11 ninapoenda tunakwenda kumshukuru Mungu, tumeezeka. Ilikuwa iezekwe miaka 3 mbeleni ijayo, lakini kutoka mwezi wa 4 niliposimama pale kwa siku 8, ile kazi inaezekwa. Tuliomba Mungu sana, na kwa sababu Mungu ameniunganisha na ninyi, neema ambayo Mungu amenipa, mimi naishi kwenye maombi. Maisha yangu ni maisha ya maombi. Maisha yangu yamejaa machozi. Hauwezi ahidi. Betheli wanajua kile Mungu amewafanyia mwaka jana na mwaka huu wanajua. Baba yangu Askofu Rosos alikuwa anaruka madhabahuni kama kijana. Haijawahi kutokea tangu kanisa limeanza. Na niliwaambia Mungu atawapa hela, hata ungeahidi shilingi ngapi. Ili ni lazimu kwenda mara 5 mwaka jana, kutoka mwezi wa 6 mpaka mwezi wa 12 nilikuwa nimeenda Betheli mara 5. Yaani kawa kama mshirika wa Betheli. Lakini miezi hiyo michache tulikusanya fedha nyingi zaidi ya milioni 600 kwa ajili ya Mungu. Na waliniita kwa ajili ya milioni 350. Mungu alitutendea makuu, tukawa tukifurahi. Mambo ya ajabu. Juzi wamezindua madhabahu mpya. Nilikuwa nimeenda hapo Januari baada ya maombi yao ya. Nikamwambia madhabahu ina miaka zaidi ya 30. Tunaibadilisha. Watu wakaniletea fedha. Sasa wao wameshajua mwaka jana si walifanya. Waliona kilichotokea. Na kuhakikishia. Kwa sababu saa hizi nimeshabebeshwa mzigo mwingine hapa. Yaani hapa nitoka nimeambiwa na askofu nimeanza kuomba. Na nitaomba mpaka vioo viwekwe. Na ninakuombea wewe. Taomba sana.
Na kwa sababu si ni vijana wa hapa, namlilia Mungu na mimi na maombi yangu nayajua mwenyewe. Tangu nimeshirikishwa na baba hapa, nimeanza maombi fulani na Mungu atatenda. Na kuhakikishia, kwa sababu nina shuhuda, Mungu atafanya. Inua tu mikono yako. Jesus. Hebu sema, Mungu wangu, Baba yangu, niko hapa. Niko hapa. Niko tayari. Niko tayari. Niko tayari. Niko tayari. Watu waone fahari ya Kristo kupitia maisha yangu. Watu wauone utajiri wa Kristo kupitia maisha yangu. Mungu wangu, Baba yangu, nipe kuamua sawa sawa. Naomba leo nipe kuamua sawa sawa. Maana nikinyamaza mimi utatafuta njia nyingine, lakini mimi sitakuwa salama. Wewe uliyemtajirisha Hezekia, nataka kutajirishwa na wewe. Nimepambana sana ili kujitajirisha, sijaupata ule utajiri ninaoutamani, kwa sababu utajiri nao utamani unatoka kwako. Wewe ndiye uliyempa mali Sulemani, wewe ndiye uliyempa mali Hezekia, ukamtajirisha sana sana. Nami niko tayari kuifungua milango ya hekalu, kulitengeneza hekalu ili watu wa kuabudu wakiwa na furaha, wakiwa na amani. Leo niko tayari, nitumie Bwana. Tumia kazi ulionipa, tumia biashara ulionipa, tumia uhai ulionipa, tumia maisha ulionipa. Leo mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Nitatoa kwa ajili ya watoto wangu, kila jina la mtoto wangu, hata kama ni 10,000 nitaiandika iende kwa Bwana, na mimi mwenyewe nitatoa kwa Bwana, na baba na mama, mume na mke, tutatoa kwa Bwana. Bwana, tunakwenda leo kukutumikia wewe na watoto wetu na kazi zetu na ng'ombe zetu na ofisi zetu na biashara zetu. Bwana, tuko hapa, wewe watujua, tutumie leo. Na mikono yako nitamke maneno haya. Bwana Yesu, Roho Mtakatifu umesema, umesema, umesema na mimi, umesema na sisi, umesema. Naomba tupe neema ili saa moja tulilo nalo kuamua sawa sawa. Kwa saa moja hili tuamue sawa sawa. Tusaidie. Tangu tumeanza kujenga kila ambacho hakikuwahi kufanyika, ikiwa Arusha iliwezekana, ikiwa BMCC Mwanza iliwezekana, mahali ambapo mchungaji alipaona kama pakame mno, mahali ambapo hata wangekusanya wasingepata milioni 150, zaidi ya hiyo hela walipata zaidi ya milioni 600. Wewe ni Mungu, uko hapa Kinondoni, uko hapa kwa nguvu nyingi. Acha watu wako tukutumikie, acha neema yako itujirie, acha tuishi kwa ajili yako. Asante kwa sababu sasa unakwenda kutuhudumia kwa namna isiyokuwa ya kawaida, katika jina la Yesu. Sema amen. Hata mshike mkono jirani yako, mwambie leo tunamtumikia Mungu kwa furaha na kwa jeuri. Sema kwa furaha na kwa jeuri, kwa fahari kabisa, kifua mbele, bila majuto. Sema kwa ushabiki kabisa. Sasa tunaenda kutumika kwa ushabiki kabisa.
Sema tunatumika kwa ushabiki kabisa mpaka mbingu zishangilie leo kwa ajili yangu na kwa ajili yetu. Sema amen. Piga makofi kwa Yesu, tumeshinda. Hata kabla hujakaa, naomba ile kamati yangu, naomba wakae standby kwa na namna ya kuchukua record. Lakini pia leo kidogo utaratibu utakuwa tofauti kidogo, lakini tutakwenda vile vile, lakini tutajijumuisha wote pamoja. Lakini ninao watu wangu ambao, wale watu wetu ambao ndio hasa wabeba maono. Bwana Yesu asifiwe. Waliokaa mstari wa mbele. Lakini tutakuwa tunawajoin. Usikae kwanza, mimi na maana wewe simama kwanza, ina maana wewe simama dakika mbili, nakukalisha utakaa. Nataka usimame, nataka ubaki kwenye neema fulani, kwenye uwepo fulani, alafu nitakwambia ukae. Alafu tutaanza zoezi. Lakini kabla hatujakaa lazima tuwe tumeanza zoezi. Mtazame jirani yako, nataka hawa watu wangu wakae sawa. Wanapokaa sawa, lile kundi la kwanza likishakuja, alafu ndio tutakaa wote. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi kwa ushindi. Wote piga makofi. Wote piga makofi mpaka ngome zianguke. Piga tu makofi mpaka kuta zianguke. Piga makofi mpaka kuta zianguke. Piga makofi mpaka kuta zidondoke chini. Piga makofi kwa Jehova. Hallelujah. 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 Sasa kabla hatujakaa, wakati ninaomba, nilikuwa nimemwomba Mungu sana. Na ikiwa kwa maombi haya muda mfupi Mungu alinisikia, basi nitamfurahia Mungu sana. Kuna watu leo Mungu anawataka wavunje rekodi. Wavunje rekodi. Kila mmoja atavunja rekodi kwenye rekodi yake. Lakini tunataka kuvunja rekodi ya vile ambavyo tulikuwa tunaanzaga siku zote hapa.